Kwamba Mungu amekuacha.
It is in this process that God makes people to be heroes.
Ni katika mchakato huu ambao Mungu anafanya watu wawe milima.
A young boy who was in the desert, taking care of his father's sheep, having small victories there.
Kijana mdogo aliyekuwa jangwani akilinda kondoo baba yake, akiwa na ushindi kidogo kule, na wakati anakuja kutaka Goliathi, anasema nimekuwa katika
And when he comes to meet Goliath, he says, I have been in this process. God is looking for men and women who are dwelling in this process.
Mungu atafuta wanawake na wanaume ambao wanakaa katika mchakato huu.
In the morning when you wake up, you are in the process of faith.
Asubuhi ukiamka, umekuwa katika mchakato wa imani.
In the afternoon, you are confessing Jesus.
Mchana unamkiri Yesu na maisha yako inazungumza kuhusu Yesu.
And your life speaks about Jesus. When people look at you, they see God in you.
Wakati watu wanakutazama wanaona Mungu ndani yako.
Why?
Kwa nini?
As long as you stay in the process, there comes a time you will see the victory and the prayers you are praying being answered by God.
Kama tutabaki katika mchakato, inafika wakati utaona ushindi na maombi ambayo umeomba yakijibiwa na Mungu.
When you come to the process, you become a friend of God.
Wakati unakuja kwa mchakato, unakuwa rafiki wa Mungu.
The Holy Spirit cannot fill you when you are still in the palace, when you are still enjoying the things of this world, when you are still being obedient to the king.
Roho Mtakatifu hawezi kujaza wakati bado uko katika kasri, wakati bado unafurahia vitu vya dunia, wakati bado wewe mtiifu kwa wafalme.
You can't worship that king.
Hauwezi abudu mfalme yule.
Because you know when you are in the palace and the king calls your name, Moses, come.
Unajua wakati uko katika kasri na mfalme analiita jina lako, Musa njoo.
When you go close to the king, you say, yes, king, live forever.
Ukienda karibu na mfalme unasema ndio mfalme, ishi milele.
So Moses looked at this thing.
Musa akaangalia vyote
Say, I can't live a life of lies.
akasema siwezi ishi maisha ya uongo,
I know the one who must live forever.
najua yule ambaye lazima aishi milele, kwa kuwa hata bila ruhusa yetu ataishi milele, kwa kuwa anaishi milele.
Because even without our permission, he will live forever. Because he lives forever. I will live this life.
Nitaishi maisha haya, natafuta mfalme
And I'm looking for the king who surely lives forever.
ambaye hakika anaishi milele na jina lake ni mfalme.
And his name is King Jesus. If you accept Jesus, you suddenly enter into the process.
Kama unamkubali Yesu, unaingia ghafla katika mchakato
By confessing that he's the King of Kings and is the Lord of Lords.
kwa kukiri kwamba ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana,
And you open your mouth and tell him, save me this afternoon.
na unafungua kinywa chako na kumwambia niokoe mchana wa leo,
And you ask to erase your name in the book of death
na unamuuliza afute jina lako kwa kitabu cha mauti
and put your name in the book of life.
na kuweka katika kitabu cha uzima,
That now puts you in the beginning of this journey
akuweke mwanzo wa safari hii, mahali ambapo tutateseka pamoja.
where we will suffer together. It is good to hold our hands and suffer together.
Ni vizuri kushika mkono wetu wa kuteseka pamoja.
It is even good to lack money but suffer together in the cause of God.
Ni vizuri kukosa pesa lakini tuwe katika Mungu.
Let's pray together as a church.
Acha tuombe pamoja kama kanisa.
Let's adapt a system of coming to church early.
Acha tuwe na mwito wa kuja kanisani mapema.
Even leave everything you have to do
Acha kila kitu ambacho unastahili kufanya na ukimbie katika huu mchakato.
and run into this process. Run into the presence of God.
Na ukimbie katika uwepo wa Mungu.
Because it is in this process that barren women can give birth.
Kwa sababu ni katika huu mchakato ambapo tasa wanaweza zaa.
It is in this process that sins are purely forgiven.
Ni katika mchakato huu ambapo dhambi zinasamehewa.
It is in this process that people who have fallen are lifted up again.
Ni katika mchakato huu ambapo watu walioanguka wanainuliwa tena.
In this process, there is greater power that is moving in our life.
Katika mchakato huu kuna ukuu, nguvu ambazo zinasonga katika maisha yetu.
In this process, there is greater anointing that is moving in our life.
Katika mchakato huu kuna upako wa ajabu ambao unasonga katika maisha yetu.
In this process, there is something the world cannot understand that is happening in your life.
Katika mchakato huu kuna kitu ambacho dunia haielewa ambacho kinafanyika katika maisha yetu.
In this process, there is something so strong that is speaking to me that I will never come to an end, an end that is not glorified.
Katika mchakato huu kuna kitu cha nguvu ambacho kinanenea mimi, ambacho kinanenea kwamba sitafika mwisho, mwisho ambao hauna utukufu.
I feel a voice in me telling me, tell somebody, it is in this process that God will dry you away from every trouble of your life.
Ninahisi sauti ndani yangu niambia mtu, ni katika mchakato huu ambapo Mungu atakuondoa katika majaribu yote ya dunia hii.
Because this process is hot.
Na mchakato huu ni moto, ni moto, umejaza upako.
It is fiery. It is full of anointing. Anointing is the power of God.
Upako ni nguvu za Mungu.
It is in this process.
Ni katika mchakato huu.
So Moses said, better I lose money, but not lose anointing.
Hivyo Musa anasema, acha heri nipoteze pesa lakini nisipoteze upako.
Anointing comes when you suffer,
Upako unakuja wakati unahangaika, lakini haukati tamaa.
but you don't give up. That is how we gain the anointing.
Ndiposa akapata upako.
Anointing does not just come because you went on top of a mountain and you came back singing a new song.
Upako hauji tu kwa sababu ulienda juu mlimani na ulirudi ukiimba wimbo mpya.
Anointing does not just come when you go on top of the mountain.
Upako haukuji tu wakati unaenda juu mlimani.
Anointing comes in this institution, the institution of suffering.
Upako unakuja katika mji huu, katika huu wakati wa kusafa.
And the fee you must pay in this institution
Na fedha ambazo lazima ulipe katika mchakato huu, kwa sababu katika kila hali ambayo unaenda kuna mahitaji ambayo yanahitaji.
Because in every institution you go, there are requirements needed. You are told buy this, buy this, buy this.
Unaambiwa nunua hii, nunua hii.
But after doing all those things, this is the bank account for the institution.
Lakini baada ya kufanya hivi, hii ni akaunti ya benki ya shule hii.
Before we give you a service, before we give you knowledge, you must pay this much.
Kabla ya kukupea kitu, kabla ya kukupea hekima, lazima ulipe hizi fedha.
The only cost of this institution
Fedha ambazo unastahili ulipa kwa ajili ya shule ni kufanya uamuzi.
is making a decision. When you make the decision, you have visited the account of the institution.
Wakati unafanya uamuzi, umefuatilia katika,
And when you enter into the institution, you begin to go through the process.
na wakati unaingia katika hiyo shule, unaanza kwenda katika huo mchakato.
The process that molds great men
Mchakato ambao unaumba watu wakuu.
can only be in this process.
Unaweza kuwa katika mchakato huu
And you become better than you started.
na unakuwa bora zaidi ya jinsi ulivyo.
That is the process that makes men strong.
Huo ndio mchakato ambao unafanya wanadamu wawe wazuri.
So this afternoon I would want to call upon everybody.